Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsi wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima wa man ya'si llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan ba'ida. Ndugu zangu wafuatiliaji wa channel ya kwetu Kilele, Kilele cha Ufahamu, inayoendeshwa na mimi mwanafunzi wenu Al Habib Yahya kutokea hapa Dar es Salaam, Tanzania. Yalikuja maswali mahususi leo. Maswali mengi yanaingia kwa siku, lakini kuna swali ambalo nikaona wanauliza wengi, kila watu wakiuliza, na sijui kwa nini watu wanapenda kuuliza mambo ya uchawi na mambo ya nini. Sasa watu wakasema, Alhabibi, tulisikia watu wanazungumzia mambo ya tego, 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 tego. Eti Alhabibi, tego ni nini? Ukisikia mtu ametegwa au familia imetegwa, ukoo umetegwa, hivi kielimu jambo hili limekaaje? Kwanza kabisa nataka nifahamu kitu hicho kipo. Ukisikia habari za tego ipo, wala si kitu ambayo inakuwa ni jambo la ugeni, kipo na watu yanawakuta na watu yanawatokea. Lakini pia ni katika mambo ya kichawi, ni katika mambo ya uchawi au katika mambo ambayo, na uchawi siku zote haufanikiwi isipokuwa kwa msaada wa jini. Yaani uchawi haufanikiwi isipokuwa kwa msaada wa jini. Sasa tego wanategeshewa watu baada ya kuwa wamefanya makosa fulani, au mtu mmoja katika wao kawaponza, aidha katika ukoo, katika familia, mtu mmoja kaiba kitu cha watu, basi yule aliyeibiwa kile kitu akaona isiwe kesi, bora tu awakomeshe familia nzima, au awakomeshe ukoo mzima, au awakomeshe wale wote waliokula kile kitu au waliotumia kile kitu. Na saa nyingine aweza kawa hakuwaponzeni mtu, ikawa tu kwa mfano pia, ikawa tu pia roho mbaya, hasad, ikawa mtu ana nini rohoni mwake, ana malazi ya ujub, kujiona yeye ndo yeye, hivyo hataki wengine waonekane, akaamua kuwatega. Ikawa mwingine ana malazi ya hasad, akaamua yeye wivu anawafanyia hasadi, akawahusudu, akaamua kuwataabisha na ya dunia. Hasa tego, uchawi wowote una process. Nikasema ukisikia mganga anaitwa fundi, si yule fundi ambaye wachukua kokoto na nzege na simenti akazichanganya akaenda na kuziweka msingini akapata matokeo, na kila mtu process yake iko wazi, ikawa inaonekana hata pasi na kuzungumza. Isipokuwa mambo ya uganga na mambo ya ushirikina, kuna process ambayo inaonekana pale, mimi na wewe tunaiona, na kuna process itaendelea ambayo mimi na wewe hatuoni. Sasa process, utaona mganga tu anakuambia niletee majina yao au niletee jina la mtu mlengwa ambaye amefanya hicho kitu, jina la ukoo, jina la familia, kalete. Anaweza akawatega kwenye nyumba, ikawa tego aliyategesha kwenye majina, isipokuwa kwenye nyumba wanaovuka pale, wanaokaa pale wakawa wanapatwa. Mfumo ambao huwa unatumika, anaweza akachukua tasbihi kama hii, mfano, baada ya kuwa amefanya mambo mengine ya kitaaluma, mfano watu wako saba, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hivi ziko saba hizi, 1 2 3 4 5 6 7, 7. Akawa akitegesha kwa kupindisha pindisha, lakini unakwenda kama waya anapindisha pindisha, yani zimepinda pinda hivi. For example, so sina waya.
Mfano hichi kikawa kimekaa hivi na hichi kimekaa hivi na umeona, na hichi kimekaa hivi na hichi kimekaa hivi hivi kwa idadi ya watu. Alafu umeona hivi. Kwa hiyo kuna dawa zinafanywa na jini, kinakuwa kikinyoka kimoja kip, labda amekufa mtu mmoja, kikinyoka kingine kip, wa pili, mpaka waya unakuja kunyooka, ameshakwisha kuwanyoosheni. Au kwa mfumo wa kama tasbihi, kama waya, kila kikikatika kimoja anakatika mtu mmoja, kikatika kimoja anakatika mtu mwingine. Lakini mfano mwingine ndo mfano kwenye familia fulani mmetegwa, watoto fulani, familia fulani mmetegwa, huwa inatumika ndoo. Utasikia mganga anasema kanunue ndoo. Alafu ndoo hii huwa inawekwa mayai. For example, kwenye wanahitajika wategwe kwenye hilo tego wapo 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hizi umeona zipo 10. Ndoo yenye mshikio. Hao ndo watoto wako 10. Huu mshikio ni baba yao. Huu mshikio tafsiri yake ni baba, na ili doo ili sado anakuwa ni nani? Anakuwa ni mama. Hiyo ndio tafsiri yao washirikina. Basi hili wanakwenda kulifukia, na kuna maneno fulani yanafanywa na pana mnyama anachinjwa makafala, linakwenda. Ili doo likifukiwa linavyokuwa linaoza. Likioza mnaanza kuumwa umwa. Na wao wanakuwa washategesha mfuniko ndo uanze kukatika. Mfuniko ukikatika kip, baba kadondoka. Maana baba ndo anashikilia familia. Alafu haya mayai humu walioweka yanaanza kupasuka, la kwanza mtoto, la pili mtoto, mpaka yaishe. Baadaye doo lenyewe linakwenda kufanyeje? Kupasuka, mama anamalizika. Na kuna wengine inaanza mfuniko kip, lichi shikio limeenda. Likishaenda shikio baba kaenda. Doo nao linapasuka pwa, mama naye kaenda. Watoto wanataabika, naanza wa kwanza na kufa, wa pili amekufa. Ndugu zangu, haya ni mambo ambayo yapo, si kwamba ni mambo ambayo ya kusimuliwa tu ambayo tunayasikia, ni mambo ambayo yapo katika elimu na yanaendelea. Na akatai kwamba haya masala hayapo, isipokuwa ni mwehu majununi, mwehu majununi. Haya masala yapo, na kama hayapo hajakukuta. Kuna watu wanataabika mpaka leo, yanawakuta haya ambayo tunayoyazungumzia. Kwa inawezekana wewe ukawa upo kwenye foleni, na ubaya wa tego mpaka mje mgundue wamekufa watu, pengine amebakia mmoja wawili, kwa sababu kwanza mnasaulishwa, alafu mnaweza mkaona ni kifo cha kawaida, lakini mbona distance kila mwaka mmoja, kila baada ya miaka miwili mwingine. Mimi kifo anakipanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu pia wana mikono yao. Hamjaona watu wafanya misukule? Hamjasikia watu waezwa wafanywa misukule wakawa hawajafa kwa idhini ya Allah? Wamewachukua wasio haya, wamewachukua washirikina, wamewachukua mashaitani, wakiwalimisha na kuwafanyisha kazi za hovyo mpaka ahadi yao iwakute, mpaka yakini yao ya kifo ambacho Allah kawapangia iwakute, ndio waweze kufanyaje kufa kule kule ambako wako, kule kule ambako wako. Kwa hiyo haya yanatokea mpaka hasa kwenye kulitegua hilo tego, shughuli yake waweza ukauza nyumba, kuuza mali zako, ukajiuza na wewe mwenyewe sasa, na pengine wasiweze pia, na pengine wasiweze. Kwa hiyo ndugu zangu, haya mambo yapo. Kinachohitajika mimi na wewe ni tunyooshe mikono juu kwa Allah, tumuombe atuepushie na haya masala, lakini pia atulinde leo na kesho, atulinde leo kabla ya kesho. Lakini si kusema hamna kitu kama hicho, yatakukuta tena mdomo koma. Mungu aweze kukuonesha kwamba yapo, kukuonesha mambo kuzidiana bwana. Mtu atakukufanyia kitu na dawa zako akakutega na ukategeka vizuri tu, kwa sababu ulikula cha watu au mlileta dharau. Mambo haya yapo. Wallahi, kwa haya machache, wafaqana Allah lima yuhibbuhu wa yarda, wallahu waliyu tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.